Thumma asbaha ba'da dhalika qit'atan min damin thumma kana alaqatan, yani haya manii haya baada ya kuwekwa kwenye mfuko wa uzazi, thumma asbaha ba'da dhalika, halafu manii yale yakawa baada ya kuwa manii, qit'atan min damin ghalidhin, ikawa ni kijitonge cha damu nzito, damu nzito, mutajammadin, ambayo iligandishwa, inaitwa clotted blood, sio ile damu ya kutiririka. Yushabihu alalaqa, kitonge hichi cha damu kinashabihiana na kitu kinachoning'inia juu. Fakhalaqahu Allahu, kitonge hicho Allah ndicho alichokiumba, biqudratihi, kwa uwezo wake, fi ajmali suratin, akakitengeneza kikawa kiumbe chenye sura nzuri. Kitoto kizaliwa watu wote wanakipenda kukishumu, kibimba kinapendeza kitoto. Allah ndo kafanya hiyo kazi. Wasawa suratahu, Allah akaifanya sawasawa sura yake, maana kila mmoja hupewa sura yake. Huwa alladhi yusawirukum fil arhami kaifa yasha, Allah ndiye anayekuwekeeni sura kwenye matumbo ya mama zenu anavyotaka yeye. Aya nyingine nasema fi ayi suratin ma shaa rakabaka, sura aliyotaka yeye kukupa ndiyo aliyokurekebisha nayo. Kwa hiyo muonekano ulionao pia hukuchagua, ni chaguo lake mwenyewe aliyekuumba. Kwa hiyo akakuweka sawa na akakupa sura nzuri, unatofautiana na wengine, na kila mwenye kujiangalia usemamie mzuri zaidi kuliko wengine, anajivuna. Wa atqanaha fi ahsani taqwimin, halafu Allah katika kumuumba binadamu akakamilisha umbo lake, akamuweka kwenye umbo zuri zaidi. Faja'ala minhu, tunazungumzia nutfatan, tone la manii. Faja'ala minhu, Allah akajalia kutokana na tone la manii. Manii ndo yale yale, lakini akajalia kutokana na yale manii azaujaini, akatengeneza viumbe wa aina mbili, adhakara wal untha. Anaweza akawa mwanamme au anaweza akawa mwanamke. Yani faja'ala min hadha al-insani, akajalia Allah katika kumuumba huyu mwanadamu sinfaini, akawaumba wanadamu wa namna mbili, dhakaran wa untha, wanazaliwa watu wanaume na wanawake, biqudratihi taala, kwa kudra yake, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo anaamua. Walillahi mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbinguni na wa ardhini ni wa Allah. Yakhluqu ma yashau, Allah ndiye khaliq. Kwenye maeneo ya ulimwengu Allah anaumba anachokitaka. Yahabu liman yashau inatha, Allah humpa hiba, humtunukia anayemtaka katika viumbe wake watoto wa kike watupu. Wayahabu, na humpa hiba, yani humtunukia, liman yasha, yule anayemtaka, adhukura, watoto wa kiume watupu. Mwingine humpa wa kike tu, mwingine humpa wa kiume tu. Au yuzawijuhum, au mwingine humchanganyia, dhukuranan wa inatha, akampa watoto wa kike na wa kiume, au wa kiume na wa kike. Wayajalu man yashau aqima, na Allah humjalia anayemtaka akawa mgumba au tasa, hapati hata dawa. Inna Allaha alimun qadir, Allah ni mwenye elimu na ni muweza. Kwa hiyo anaumba, yeye ndiye muumbaji, na katika kuumba hashirikiani na yoyote, hufanya anachokitaka. Kaumba wanaume na wanawake, dhakaran wa untha biqudratihi taala, kaumba wanaume na wanawake kwa uwezo wake Allah mtukufu. Hadha huwa aslu linsani, hii ndiyo asili ya mwanadamu. Wa tarkibihi, na utaratibu wa kuumbwa kwake mpaka akakamilika binadamu uko hivyo. Inaanza manii, inageuka kuwa damu, damu inageuka kuwa kipande cha nyama, nyama ile inavishwa, inageuzwa kuwa mfupa, mfupa unavishwa tena nyama juu, alafu baada ya mfupa kuvishwa nyama, mfupa uko ndani, juu kuna nyama, ndiyo inaanza shaping.
Anawekwa kichwa, mabega, mikono, kifua, utumbo, miguu na nini, mpaka anakamilika, anakuwa binadamu kamili, ila mdogo. Anapewa umbo la kuishi pale anapotengenezwa, makuzi yake yatakuja kufanyika akija duniani. Fakaifa yaliqu bimithli hadha aldhaifi, sasa inafanana fanana vipi kwa mfano wa kiumbe dhaifu kama huyu binadamu, na steji kama hizo ndo alizopita, inafanana fanana vipi an yatakabara, kiumbe huyu baadaye awe na kibri? Hata hii historia yake fupi ya hivi karibuni tu anaisahau. Inafanana fanana vipi binadamu kuwa na kibri, tena kuwa na kibri hata kwa muumba wake pia aliyemuumba. Fakaifa yaliqu bimithli hadha dhaifi, inafanana fananaje kwa kiumbe dhaifu kama huyu mwanadamu an yatakabara ala taati llahi, awe na kibri katika kumtii Allah mola wake aliyemtoa kwenye udhaifu. Alaisa dhalika biqadirin, hivi aliyemuumba hivyo binadamu kutokana na sababu dhaifu, kitone kimoja, kiseli kimoja kisichoonekana na macho, kaumbwa mtu, alafu anasema mimi nikishakufa sipatikani. Unamwambia nani maneno hayo? Usipatikane vipi? Unapatikana tu we, utarudia, utarudi kwa muumba wako. Alaisa dhalika, hivi hakuwa aliyeyafanya hayo kutokana na seli moja akaumba mtu, biqadirin, hakuwa na uwezo ala an yuhyiya almauta, wa kumpa uhai mtu aliyekufa. Ile mbegu moja manii yalikuwa ni madogo sana, haielekei kwamba atapatikana mtu awe mjanja baadaye. Lakini mtu keshakuwa mtu mzima na mambo yake na aliyoyafanya, kalazwa ndani ya udongo, useme hapatikani tena. Akili gani? Aliyemtoa binadamu kwenye hali ya umanii hawezi kumrejeshea uhai baada ya kufa? Ndo suala la mwisho. Hebu linganisha kazi ile ya kwanza na hii ya pili, ipi ngumu? Alaisa dhalika alilahu alkhaliqu alhakimu, hivi hawezi Mola huyu anayeumba mwenye kukifanya vizuri kila anachokiumba, alladhi anshaa hadhihi alashyaa alajiba, Mola ambaye ameanzisha vitu vya ajabu kama hivyo. Manii yanageuka kuwa mtu, manii yanageuka kuwa mbuzi kama ni manii ya mbuzi, manii ya ng'ombe yanageuka kuwa ng'ombe mzima, akauzwa bei kubwa tu. Aliyefanya hivi kuumba kiumbe kutokana na sababu dhaifu, anaumba kiajabu kabisa. Wa aujada al-insana min ma'in mahin, na muumba huyu ndiye aliyemvumbua binadamu kutokana na maji dhaifu, ndo sababu ya kuumbwa kwake. Sasa muumba huyu hakuwa biqadirin, kuwa ni mwenye uwezo. Unamfikiri muumba huyu aliyemuumba binadamu kutokana na sababu dhaifu, unamfikiria hawezi tena ala i'adati alkhalqi ba'da fanaim, hawezi kuwapata tena viumbe wake baada ya kupotea kwao. Akishakufa unasema hapatikani tena, keshaoza atapatikanwa vipi? Hapo mwanzo alikuwa hakuna kitu, kuna mbegu moja tu, seli moja tu, kapatikanwa mtu. Kwa nini mwanzo apatikane na huku mwisho ishindikane? Bala, kwa nini asiweze? Innahu ala kulli shay'in qadir, Allah anaweza kila kitu. Ruya, imesimliwa hadithi anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha qaraa hadhihi alayati, alikuwa akisoma aya hii mtume, qala, huwa anasema subhanaka allahumma bala. Akisoma aya hiyo, alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, je, aliyemtoa huko binadamu hana uwezo wa kumrejesha baada ya kufa? Mtume anasema subhanaka allahumma bala, umetakasika Mola wetu, kwa nini ushindwe? Kwa nini usiweze? Unaweza. Hiyo bala maana yake unaweza, ili jambo jepesi tu kwako, unaweza. Narudia leo hapo tuliposoma, Siku nyingine kabla ya kuingia sura nyingine tutakuja kuipitia yote sura nzima inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fala saddaqa wala salla. Mwanadamu mpaka anafikwa na mauti hakutekeleza chochote katika alichoagizwa, wala hakusali, hakutengeneza mahusiano, mawasiliano baina yake na muumba wake, na roho ndo inatoka hivi. Anakufa hali ya kuwa fala saddaqa wala salla, hakusadikisha chochote wala hakusali, anaenda zake kienyeji yenyeji tu. Walakin kadhaba watawalla, lakini alichokifanya ni kukadhibisha kila alichoambiwa, kapinga, kakataa, kakanusha. Watawalla, na taarifa hizo za dini na maelekezo ya Mola wake kayapa mgongo. Ana elimu yake ya chuo kikuu inamtosha mwenyewe. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, alafu alipokuwa anaishi na watu wake anakaa kwa majivuno, kwa gogi ardhini hapa, anajiona yeye ndo yeye tu. Aula laka fa aula, ole wako tena ole wako. Thumma aula laka fa aula, kisha ole wako kiumbe weye tena ole wako. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhani kaletwa hapa duniani aachwe tu aishi kienyeji yenyeji anavyopenda mwenyewe? Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, kwani si alikuwa manii tu yaliyomiminwa kwenye sehemu ya uzazi huyu? Thumma kana alaqatan, alafu yakageuka kitonge cha damu. Fakhalaqa fasawa, Allah akakiumba kitonge hichi mpaka akawa mtu sawa sawa, akamtimiza. Fajala minhu, akajalia Allah kutokana na tone lile lile la manii, azaujaini, akatoa aina mbili za viumbe, adhakara wal untha, atakuwa ni mwanamme au mwanamke. Alaisa dhalika biqadirin, aliyemtoa huko mwanadamu hawi na uwezo ala an yuhyi almauta, juu ya kumuhuisha aliyekufa. Kutokana na manii kaumba mtu mpaka kawa mtu sawa sawa. Sasa huyu mtu kesha kufa kalala ardhini na mambo yake, hawezekani kurejeshwa tena. Anawezekana kurejeshwa, atarudi na atayakumbuka aliyoyafanya na atalipwa. Kwa leo tunaishia hapo inshallah, ndo mwisho wa sura yetu, Suratul Qiyama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.